Ya Ufunuo.
Yote kwako e Mwokozi, najua sasa yote kwa Yesu.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ya kuwepo Kigoma, siku ya kwanza katika siku 7 au 8 ambazo Mungu atatuweka hapa Kigoma. Na tunamwamini Mungu kwamba hatujaja ili utuone, kama kutuona umeshatuona kwenye TV. Naamini kabisa upo kuja kupokea majibu. Okay. Tunaanza leo kwa mara ya kwanza, na utayaona mambo ambayo hujawahi kuyaona na utayasikia mambo ambayo hujawahi kuyasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utayaona mambo ambayo hujawahi kuyaona, utayasikia mambo ambayo hujawahi kuyasikia. Na kama lengo lako kubwa la kuja kwenye kusanyiko hili ni kwa ajili ya mabadiliko ya maisha ya kwako, utaelewa nini kimekuleta hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajua na utatambua nini kimekuleta hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Na hautafundishwa jinsi gani ya kupokea, kwa sababu hakuna mtoto anayefundishwa jinsi ya kula. Njaa ulionayo ndani ndio itakayokufundisha ule ukiwa umenawa mikono au ule afu baadaye utakuja kunawa mikono. Lakini cha msingi ni kufeed njaa yako, kiu yako na majibu yako unayoyataka yote yatokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wakati Mungu ananiita, wakati Mungu ananiita, wakati Mungu ananiita nikiwa darasa la 3. Then Mungu alinitokea akaniambia, nataka nikuandae kuwa mtumishi wangu. Nilikataa. Nilikataa kwa sababu katika vitu ambavyo nilikuwa sivipendi duniani, namba moja ilikuwa ni kuwa mhubiri wa Injili. Na nilikuwa naona wahubiri wa Injili wote akili zao ni ndogo. Na walikuwa wanavaa viatu vinachakaa, yaani ile soli inachakaa upande mmoja mpaka kule mbele kiatu kinanyenyuka, yani suti ambayo ulimuona nayo Januari ndio hiyo utamuona nayo Desemba mpaka mwaka unamaliza. Nikamwambia Mungu, mimi usinitume kwenye kazi kama hii, sitaki. Mimi acha nisome, nikishasoma nitakuwa naenda kanisani, nitasaidia makanisa yataenda, lakini niruhusu nisome. Na nilikuwa na ndoto kuwa mwanasayansi. Nilikuwa nataka kuwa mwanasayansi ambaye ni hatari, ambaye naweza nikakuweka wewe ukakaa hewani. Ndicho nakipenda mimi, kufanya kitu ambavyo ni impossible. Mungu akasema kama unatamani kufanya vitu ambavyo ni impossible, mbona ni rahisi? Hata huku ukija kwangu utafanya vitu ambavyo ni impossible. Nikamwambia how? Nilimuuliza how? Kwa sababu naona wachungaji ambao wamenilea, nimezaliwa na sali kwenye makanisa yao, wapo hapo. Ndio kwanza wanatukana sana. Then Mungu, nikamwambia Mungu, tuwekeane mkataba mimi na wewe. Nikamwambia mimi sitaki nikuombe ujibu mwakani. Hayo mambo siyataki. Nataka nikikuomba saizi unanijibu saizi. Haiwezekani unanijibu muda huu kwamba bwana mwanangu hilo jambo unaloliomba haliwezekani. Na mimi nakuwa najua hili Mungu nimemuomba amesema haliwezekani. Kuliko napiga makelele Januari jambo moja umenyamaza. Ah, hilo silitaki. Nikamwambia unakubali au unakataa? Akasema hilo, basi hilo mimi nakubali. Mbea weka tiki. Na yeye akaniambia na mimi ukubali, nitakutumia mahali kokote na sehemu yoyote unayotaka, nakotaka mimi uende, hata kama kuna tisha wengine hawaendagi, nikitaka uende utaenda. Nikamwambia nitaenda. Nikapiga tiki. Then nikamueleza nikasema sitaki watu wote ambao ninakutana nao katika huduma ambao Mungu utanipa, utakaowaleta waje kwenye huduma, sitaki wawe maskini. Sababu nachukia umaskini. Na moja katika vitu ambavyo nilikataa kuwa mtumishi ni kuwa mtumishi unategemea watu, yani unategemea kanisa, ndio likujengee nyumba, likusomeshee watoto, likufanyia. Mimi hivyo vitu sivitaki.
Nataka mimi ndio niwasomeshe washirika walioko kanisani. Yaani unakuja na kusomesha. Then Mungu akaniambia hilo weka hapo. Nikamwambia utafanya? Oh, utafanya. Okay. Lakini lingine nikamwambia sitaki utumwa. Sitaki kanisa langu watu wao wanakufa kufa. Yaani kijana amemaliza darasa 7 yupo form 4, kaondoka. No, akasema tusitishe habari ya mauti katika watu wote ambao Mungu utanipa. Wao wamekuja wamekongoloka au wameshindikana, lakini hakikisha mikono yangu ina uwezo wa kuwafanya waishi miaka 100. Sitaki watu vipisi vipisi. Then Mungu akaniambia kwa sababu unawaza kuhusu wanadamu, chochote unachokitaka kifanyike kwa mwanadamu yoyote ndicho kitakachokwenda kufanyika na sitakizuia. Haleluya. Haleluya. Sasa unaweza ukaona unapoenda sasa kwenye maisha ya kawaida, hasa wale ambao wanamjua Mungu, hasa wale ambao wanamjua Mungu, kuna vitu kama vinne vitano lazima wavielewe wakiwa katika harakati au katika mwenendo au katika makanisa yao au katika huduma. Lazima waelewe huduma yoyote inayoanza au kanisa lolote lililoko au kanisa lolote litakalokuja baadaye au kanisa lolote litakaloanza kesho au kesho kutwa au mtondogo au mtumishi yoyote aliyeitwa na Mungu leo au kesho kutwa, lazima aelewe anapoenda kufanya kazi ya Mungu, eneo analokwenda, mwenyeji aliyetangulia kwenye hilo eneo ni shetani. Ndio mwenyeji wa hilo eneo. Ndio mwenyeji wa hilo eneo. Kwa hiyo utakapoanza kazi ya Mungu, elewa kabisa unaanza kugombana na mwenyeji anayemiliki. Kama mission yako ni kuponya watu, elewa mwenyeji anayemiliki hayo magonjwa ni shetani. Kama mission yako ni watu waokoke, elewa mmiliki wa kwanza wa watu, japokuwa wameumbwa kwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu, lakini anayewamiliki ni shetani. So unapoenda kufanya hiyo kazi sasa, inategemea huyo shetani yuko wapi. Inawezekana shetani amewamiliki watu kupitia waganga wa kienyeji, au inawezekana shetani amemiliki watu kupitia madhabahu za giza ambazo ziko, au maagano kadha wa kadha, au wachawi. Na sasa ni bora mganga wa kienyeji anayejibandika kibao kwamba huyu ni mganga wa kienyeji, at least huyu amejitambulisha na watu wote mnamjua kwamba fulani ni mganga, kuliko mchawi ambaye hajibandiki lebo. Unaweza ukaabudu naye kanisani, ukala naye chakula, ukaenda ukalala kwake, kwa sababu hajajitangaza. Sasa wachungaji wengi sana wanawekeza nguvu kwa waganga wa kienyeji. Ile ni chambo ya shetani kwamba hawa watumishi wangu mimi. Ni kama ukienda kwenye taifa kama Tanzania, mataifa mengine yana majeshi kama matatu. Kuna jeshi la wananchi, kuna jeshi la polisi na magereza, lakini kuna jeshi la tatu ambalo watu wengi hawalijui, linaitwa la usalama wa taifa. Jeshi la usalama wa taifa anaweza akakaa hapo usimjue kama ni usalama wa taifa. Why? Kwa sababu hajajitambulisha. Polisi akija unajua huyu ni polisi kwa sababu amevaa. Ndivyo waganga walivyo. Waganga ni kama polisi ambao wamekuja, unajua fulani anayepita ni polisi, fulani anayepita ni mwanajeshi. Lakini mchawi ni kama vile usalama wa taifa ambaye ni mbaya kuliko hata hao watu wawili, kuliko mwanajeshi, kuliko hata askari wa kawaida ambao unamjua. Ndivyo wachawi walivyo. Sasa wachawi kwa kwao hawajitambulishi, ni wabaya. Na ndio maana maandiko yanasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Why? Kwa sababu ukishamgundua ndio huyu anashughulikiwa sawa sawa, kiasi kwamba mpaka wale wengine wajue sasa huku kwenye hii kambi nyingine akili zimeanza kuwaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye familia ambazo ninyi mnatokea, kwenye familia ambazo za kila mmoja ametokea yupo hapa, hakuna mahali ambapo utaanza kufanya jambo eneo hilo shetani asiwe aliwahi kufika. Maeneo yote ambayo sisi tunazunguka na maeneo yote ambayo tunakutana na watu, tunakutana na watu ambao tayari shetani anawamiliki. Na kuna wengine hawajui. Kuna wengine wanajua kabisa shetani anawamiliki, lakini nguvu ya kutoka kwenye hilo eneo hawana. Au wanalo kanisa ambalo hilo kanisa japokuwa ni kanisa linamtaja Mungu ndani, lakini anayelimiliki ni wachawi. Kwa hiyo kanisa kumtaja Yesu yumo ndani ya kanisa, lakini nguvu za huyo Yesu haziko. Elewa wachawi hawawezi kuhama, elewa wachawi hawawezi kukimbia, elewa wachawi hawawezi kuondoka.
Labda wewe sasa mwenye akili ndio useme this is too much. Acha sasa nione hatua gani. Nimekuwa ndani ya yai muda mrefu, acha nipige yai nione nje kuna maisha namna gani, nikutane na maisha yako nje. Na hakunaga kifaranga kinachotamani tena kurudi kwenye yai lililotoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Sasa nataka nikufundishe vitu vinne au vitano. Nitaanza kwanza na madhabahu. Nitaanza kwanza na madhabahu. Na Mungu anisaidie. Nafahamu nitakapofundisha hili somo vitazuka vita vingi sana mjini na sehemu zingine. Lakini waelewe kabisa nimeshajipanga kwamba nimekuja kufumua kila aina ya madhabahu iliyokumiliki kwa miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano. Hiyo madhabahu lazima ifumuliwe. Lazima ifumuliwe ikae pembeni na tuweke madhabahu. Sio tu inafumuliwa, tunakuwekea madhabahu nyingine. Hata kama tukiwa hatupo bado hiyo madhabahu itaendelea kuzitandika madhabahu zingine ambazo zinanyanyuka kimoja baada ya kingine. Hallelujah. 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 Okay, fungua na mimi kitabu cha Torati sura ya 7. Torati sura ya 7. Torati sura ya 7. Nataka nisome haraka haraka nianze kuponya ponya, maana watu wanasema sasa atuponye ponye sana, unajua. Usiwe na haraka, mimi nipo hapa siku 7 nzima. Siku 7, unaweza kaelewa siku 7, siku 8 zote tunaanza leo, kesho wiki nzima tutakuwepo hapa. Na utakwenda kuona watu wakifa mjini huko ghafla. Maana kila mchawi, maadamu kuna mtu hata kama anakulogea Tukuyu Mbeya, atakiona cha mtema kuni huko huko. Wangapi walimuona yule mchawi kwenye TV wa Iwambi Mbeya? Wangapi walimuona? Basi itakuwa vile vile. Mmoja yupo hapo, ni mdada yule pale. Umetumwa uje niloge, subiri kazi yako inakuja baadaye. Wangapi wanaogopa wachawi? Wanaoogopa wachawi. Nyosha, unakuwa huru. Wangapi wanaogopa wachawi? Ya, kanisa zima linaogopa wachawi. My God. Kuanzia leo ukitoka hapa na ili wiki lote utakuwa una nguvu ya Mungu ndani. Kiasi kwamba mchawi akija, ile nguvu inaanza kwanza kufyatuka yenyewe, inatoka huko ndani, inamuwai, inamtandika kwanza. Ikishamtandika ndio unaenda unasema ulikuwa una shida gani? Wangapi wanajua bunduki? Bunduki ule mdomo wako unakuwa mbele, si ndio? Alafu kifyatulio kinakuwa huku nyuma, si ndio? Kwa hiyo kati ya risasi na mtu, mtu anakuwa nyuma ya nini? Ya bunduki. Mtu hawezi akawa mbele ya nini? Ya bunduki. Anakuwa nyuma ya bunduki. Ile kifyatua ile risasi inatangulia kwanza mbele, inampiga adui afu anafuatia nyuma. Ndio ameshamparalyze. Uwe na adabu wewe. Lakini hicho msaidieni bunduki ndicho tunachoenda kufanya kwako. Tunaweka hiyo inakuwa ya kwanza mbele, si ndio? Kabla hajaanza kuloga ile anasema jina lako nani? Hajaanza kuloga Rebecca Peter, kabla anaanza lei. Lile neno lei, risasi imeshafyatuka. Haleluya. Haleluya. Lazima Mungu apate heshima tunaposimama. Na hata ukisema mimi nimeokoka, kila mtu anaogopa. Kwanza utajitambulisha kama umeokoka kweli, kama si wengine tulivyo, sio hatujitambulishaji kwenye magari. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa, mimi nimeokoka. No, unaingia tu kwa gari unakaa. Leo unashangaa huko analipuka mapepo. Baba baba. Naambia ndo kumbe ndo wewe, endelea. Na wewe baba, naambia endelea. Wala ina shida. Sisi tuna amani, tunaendelea na wewe mpaka ufike jamani, haleluya wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana, mimi ni mtumishi. Ah, hivyo vya nini? Hivyo vya nini? Vya nini? Ukitembea uchi ukodi watu wa kuangalia. Ukitembea uchi unaweza ukazima watu wa kuangalia. Ni automatic watu wasema Okay. Ndivyo nguvu za Mungu zitakavyokuwepo. Ukishakuwa na hizi nguvu za Mungu wiki hii, wala hutajitambulisha. Yenyewe tu nguvu ya Mungu ikikaa inabadilisha mazingira. Ghafla bosi wako yule yule ambaye anakunyanyasa kila siku, ukianza kuanzia kesho kiingia, Anakuita ofisini, hebu njoo kwanza. Unajua huyu fulani na fulani na fulani na fulani na fulani ndio alisema mimi nikufukuze kazi, lakini mimi sikufukuzi kazi. Haleluya. Okay, acha nisome hii Biblia. Inasema hivi: Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki. Uendayo kuimiliki. Nchi unayokwenda kuimiliki. Watu wengi sana lazima muelewe au lazima mtambue vitu viwili. Maadamu unaishi chini ya jua au umezaliwa kwenye familia ya kwenu, wakati Mungu anakuandaa wewe uwe mtu, hakukuandaa uende ukamilikiwe, alikuandaa uende ukamiliki. Ukisoma kitabu cha Mwanzo anasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake, akasema, akawabarikia, akasema zaeni mkaongezeke, mkaimiliki nchi na kuitiisha au mkaitawale. Okay. Kama umeangalia mfumo wa maisha ya kwako yote, utagundua ukianza kufanya maendeleo yanayokupelekea kumiliki vitu au yanayokupelekea kuanza kujiondoa kwenye nafasi ya kuwa chini ya watu au ya mtu na kuanza kutafuta vitu vya kwako utakavyovimiliki wewe mwenyewe, utagundua upatikanaji wa hizo fedha na upatikanaji wa mpenyo wa kukufanya umiliki hivyo vitu ni ngumu sana, na inakuwa ni rahisi kama utajipeleka mahali na kujitolea kufanya kazi hilo eneo bila malipo. Utagundua milango inafunguka mingi sana. Lakini ikifika hatua ya wewe kuanza kumiliki, na nikizungumzia kumiliki nazungumzia aina ya maisha mawili: kumiliki ulimwengu wa roho, lakini pia na kumiliki ulimwengu wa mwili. Kumiliki ulimwengu wa roho maana yake ni maana yake unakuwa na uwezo wa kutamka vitu ukiwa katika ulimwengu wa roho na vikatokea katika ulimwengu wa mwili. Kwa mfano, ukisema kesho jua halitawaka, unazungumzia habari ya kinachokwenda kutokea kesho katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ulimwengu wa mwili, nikisema ulimwengu wa mwili ngapo naelewa. Ulimwengu wa mwili manake ni huu, unaweza ukajikuna, Unaweza ukajiangalia, huo ndio ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho ni ule ambao haupo, hauonekani kwa macho ya kawaida, ila unabahatika kuuona kama umeandaliwa. Na wengi wakilala usiku nafikiri ndio wanauona sana, kwa sababu wengi wakilala usiku wanaota, si ndio? Huo ndio ulimwengu wa roho. Sasa huo wa kuota ni mbaya, kwa sababu haiwezekani ndio ulale ndio uone vitu vinavyokuja kesho. Inabidi ukikaa hivi unaona. Yaani ukikaa hivi unaona kabisa hii gari inaenda kuanguka. Naambia konda, hebu simama hapo mimi nishuke ili gari liende huko. Then unashuka peke yako afu unalisubiria likidondoka ndio unaenda kuwasaidia. Ah, poleni, mimi nilijua. Ulijuaje? No, niliona kabla tukio halijatokea. Okay, acha nikusaidie kingine. Wangapi wanafahamu waganga wa kienyeji wanaopiga ramli wanamiliki watu kwa 100% kuliko wachungaji wanaowachunga kwenye makanisa yao? Kwa sababu unaweza ukawa mchungaji kwenye kanisa la kwako, lakini watu wanamwamini mganga wa kienyeji kuliko mchungaji. Wanaenda kanisani ili wakifa wazikwe kikanisa. Lakini kwa maana ya kuamini kati ya mchungaji na mganga nani ana nguvu, wengi wanamwamini mganga kwamba ana nguvu kuliko mchungaji. Tunaenda vizuri? Tunaenda vizuri? Tunaenda vizuri? Ukiondoa kanisa ambalo sisi tunalisimamia, kanisa ambalo sisi tunalisimamia ndio wanaamini kwamba Mungu ana nguvu, kanisa letu lina nguvu. Na wanafahamu hivyo, hata wachawi wanajua, wa mtaani wanafahamu. Ukimgusa mwanangu anajiuliza, nani ai, huyo msimloge. Yaani wachawi wenyewe wanaanza kupigana ngumi. Boom. Kwa nini umemloga huyu? Kwa sababu akijua babake ambaye ni mimi, akijua babake tumekwisha huku, kwa nini umemloga? Kwa hiyo wao wenyewe wanagombana kwa mchawi mwenzao kuloga. Maana mimi nikifika siulizi nani kaloga? Mchawi gani? Siulizi jina. Mimi nasimama tunaita wachawi wote. Tandika viboko wote, ulikuwepo au ukuweko. Sawa sawa, piga wote. Hasa kuliko waingie kwenye kichapo. Kuliko waingie kwenye hicho kichapo, wao kila mmoja anachukua jukumu la kumlinda mwenzie. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Sasa maandiko yanasema utakapoenda kwenye nchi unayokwenda kuimiliki. Mimi sijui ni watu wangapi hapo wanamiliki maisha ya kwao. Sifahamu.
Sifahamu ni watu wangapi, aidha ni wazee au ni vijana, wanayoyamiliki maisha ya kwao. Sifahamu. Lakini ninachokijua maisha yana wamiliki wao. Kuna tofauti wa kumiliki na kumilikiwa. Ninachokijua maisha yaliyoko sasa yanakumiliki. Huwezi ukaya control. Okay, acha nifafanue kidogo kwa sababu ya, kwa mfano, wangapi kati yenu unaweza kujua kabisa ugali na maharage umechoka kula? Ugali na maharage umechoka? Na unajua kabisa kwamba lakini leo ningepata ugali hata na nyama au na hivi vingine. Unakula ugali lakini roho ipo kwenye Yaani unakula ugali kwa sababu ndio ulioko. Kwa maisha yanakupangia utake usitake. Hii ndio chakula ambacho kipo. Ukianza kuyamiliki maisha, no. Ukiamua leo kwamba sili ugali, na ni kweli hauli nini? Ugali, unaenda kile unakula kile unachokitaka sicho kilichoko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Sasa tunachotaka tuanze kufundisha hili wiki lote, tunataka tukufundishe namna gani utaweza kuyamiliki maisha ya kwako. Yaani kwamba ukitaka kuendesha gari, ukiamua kwamba nataka wiki mwezi huu niwe na gari, hilo gari lazima ulipate. Hata kama una biashara ndogo, usiangalie, maana watu wengi wanataka kumwabudu Mungu akianza kuona mjomba wake ana hela, kwa hiyo anakuja kwenye maombi, naomba mniombee jamani, mjomba nipatie hela. Mungu tuliye naye anamnyenyua mtu kutoka kwenye 0 point mpaka to the something point. Hallelujah. 0 point. 0. 0 point. Kwamba hili jambo sasa lilipofikia halihitaji mtu mwingine. Na hao ndio nao wataka mimi, ambao hata nikija siku nyingine nikisema jamani, hao watu wote walikuwa maboksi, wote walikuwa wanavaa yebo yebo, lakini leo na suti. Kama na mwanamke umekaa naye, mwangalie usoni, mwambie nywele za kichwani umesuka, umenunua original au umegongea kwa mtu? Amefanyaje? Amegongea kwa mtu. Ndiyo. Mpaka nywele za kwake anashindwa kuzimiliki. Haleluya. Kwa hiyo akitaka kusuka yebo yebo anaenda kumwambia fumua hizo nywele. Zimeanza hata kunuka, fumua. Sasa lakini ukifumua niite mimi, ukiniita mimi ndo nitakuja kukufumua. Anafumua taratibu na anazinyosha. Akimaliza hapo anasema sasa hizi naondoka nazo mimi nikasukia hata leo hata kesho at least na vitu vingine. Muulize. Ukiona kuangalia usoni ujue ndio tabia yake. Haleluya. Haleluya. Okay, ukisoma ule mstari wa 7 kuna kitu kingine ambacho Mungu anakisema, anasema lakini watendeni hivi, zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni mashela yao, tekezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Hii ni aina nyingine ya pili ambayo nataka nitaiweka vizuri. Namba 1 nimesema ni watu kushindwa kumiliki maisha. Unashindwa kumiliki kazi, unashindwa kumiliki ofisi, unashindwa kumiliki biashara. Kuna wengine wameshindwa hata kumiliki hata nguo, kuwa nazo hata 10. Hawezi hicho kitu. Wengine wameshindwa kumiliki hata kusoma, kichwa ni cha kwake, ubongo ni wa kwake, lakini ameshindwa kuumiliki, ana fail. La pili ambao nataka ulione ni madhabahu ambazo zipo katika maisha au katika familia. Sasa nikisema madhabahu, watu wengi wanafikiri ni kwamba ni kitu ambacho kinaonekana, ingawa huo ni mfano mmojawapo. Lakini kuna watu ambao tayari ni madhabahu za giza au wanatumika na shetani kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu. Kwa mfano, wote mmekuja hapa mnataka niwaombee mpone, na wote mnaamini kwamba Mungu yumo ndani mwangu mimi, si ndio? Japokuwa hamuoni nimesimama naye pembeni, lakini wote mnajua kwa matendo ninayofanya huyu mtu ana nguvu ya Mungu ndani. Okay, means kwamba nina madhabahu ya Mungu wapi? Ndani. Okay, kama hivyo ndivyo, ni watu wangapi ambao wana nguvu ya kichawi au ya shetani ndani mwao, na wakikugusa ni ile madhabahu imefanyeje? Imekugusa. Wakikusalimia ni ile madhabahu imekusalimia. Ah?
Wakiamka, maana kama mimi nikikugusa unapona, kama mimi nikikutamkia mzima unakwenda kuwa mzima. Nataka ugeuze huo upande wa pili, kwamba ni watu wangapi kama mimi walio upande wa shetani, hawajachanja chali, wanavaa vizuri kama mtu mwingine, lakini ndani mwao ni madhabahu ya giza na wapo kwa ajili ya kazi hiyo. Acha nibadilishe sentence, itakusaidia. Wangapi wanamjua mtu mmoja anaitwa Yusufu? Maandiko yanasema Yusufu alipouzwa kwa Potifa, Potifa akagundua baada ya Yusufu kuingia kwenye maisha ya kwake, kwenye nyumba ya kwake, vitu vyote vikaanza kwenda vizuri. Vilivyokuwa vimekufa vikaanza kuendelea, vilivyokuwa havifanyi kazi vikaanza kuendelea. Yusufu hakupiga magoti ya kuomba kule ndani, wala hakuwahi kufunga na kuomba, wala hajawahi kutoa sadaka kwa Mungu yoyote, isipokuwa Mungu aligaranti ndani yake madhabahu kwamba huyu mtu kokote atakapokuwepo, wale watu wanaomzunguka lazima kila mmoja ataanza kupata faida. Wanaanza kuangalia kitu gani kimetokea, kwa sababu kuna mtu mwingine ameingia hapo ndani. Sasa huu ni upande wa Mungu. Ulishawahi kujiuliza ni wangapi kama Yusufu upande wa shetani ambao akiingia kwenye maisha ya kwako kila kitu kinavurugika? Hautaweza kukijua anachokisema kama unaishi ovyo. Na hiki ni kitu kibaya, kwa sababu ni bora matajiri, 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 matajiri. Na Mungu akusaidie uwe tajiri. Kwa kweli Mungu akusaidie uwe tajiri, kwa sababu tajiri haombi, tajiri havunji na kubomoa kama wewe. Wewe ndio utavunja. Baba, katika jina Yesu navunja na kubomoa. Tajiri hafanyi maombi hayo. Wewe ukitaka kuomba sema Mungu ingia na nyumbani kwetu huku tulale wote leo. Tajiri hafanyi hivyo. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi, fedha na dhahabu ni mali ya nani? Fedha na dhahabu ni mali? Twende vizuri, nijibu kwa akili. Nasema maandiko yanasema fedha, si ndio? Au fedha jina gumu. Hela na dhahabu ni mali ya nani? Ni mali ya nani? Ni mali ya nani? Ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Weka nukta. Weka nukta. Yesu anakuja anasemaje? Anasema hivi, anasema maana moyo wa mtu ulipo ndipo hazina yake ilipo, au hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake. Okay, sasa beba sentensi hii. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo tajiri yoyote mwenye fedha hahitaji kumwomba Mungu, maana kama fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, moyo wa mtu ulipo ndipo hazina yake. Kwa hiyo tajiri yoyote hahitaji kumwomba Mungu, maana kama mali na fedha na dhahabu ni mali ya Bwana na hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wa mtu ulipo. Sasa kama Yesu au Mungu fedha ni mali yake na anazo tajiri, let's say anazo balesa au anazo mengi mengi, hahitaji kumwomba Mungu, kwa sababu akienda kwenye fedha anamkuta mwenye fedha na dhahabu. Acha nikutoe huko. Nataka nikutoe kwenye kukemea kemea ovyo. Nataka nikupeleke kwenye kuapply nguvu ya Mungu. Sio kuomba. Unajua kuomba ni kuomba. Mtu anayeomba, Baba katika jina la Yesu Kristo, naomba Mungu niinue, naomba Mungu niinue, naomba Mungu niinue, naomba Mungu niinue. Huyu inabidi muondoe kwenye kikundi chenu cha maombi. Hafai. Huyu anayesema Baba naomba Mungu niinue, naomba Mungu niinue, mtoeni kwenye kikundi cha maombi, hafai. Au anasema Baba naomba unisaidie, naomba unisaidie, biashara yangu iende, biashara yangu iende. Huyu mtoeni kwenye maombi, hafai. Anawa let down. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema kitabu cha waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro, anasema hivi, ametufanya sisi wafalme na makuhani. Sasa nisikize vizuri. Hivi uliwahi kwenda kuona naomba apandishwe cheo? Nani kati yenu nyinyi mliona Kikwete anaomba kupandishwa cheo? Hawezi kupandishwa cheo kwa sababu ana uwezo kujipandisha cheo, hahitaji kumuomba mtu mwingine. Ila mwalimu wako mkuu inabidi aombe kupandishwa cheo na aandike barua kwa mkurugenzi kupandishwa cheo. Sasa maandiko yanasema sisi ni wafalme. Kama we ni mfalme, huhitaji kusema Mungu nipandishe, Kwa sababu umefika on top ya maamuzi. Kwa hiyo ni swala la kuamua kwamba unataka kuishi maisha namna gani. Unataka kuishi maisha ya juu au maisha ya chini? Kama unataka kuishi maisha ya chini, kaa hivyo hivyo ulivyo. Utamwomba Mungu na hata kujibu. Lakini kama una uelewa wa ndani kwamba Mungu alikufanya kwa mfano wa kwake na sura ya kwake, akakufanya uende ukamiliki. Sasa unamuomba nani na vitu vyote unavimiliki? Hivi unga wa kwako upo kwenye kikapu. Alafu unaenda kumwomba nani akupatie unga? Unga upo kwenye kikapu na kikapu ni cha kwako. Unaenda kumwomba nani? Jirani yako. Kwamba jirani naomba no. Ni swala kujua sasa hivi na njaa, si ndio? Unaenda tu kwenye kikapu cha unga, unafanyaje? Unapima unga sawa sawa na idadi ya njaa yako, unakula. Hata ukizidisha, kwa sababu hakuna atakaye kuuliza. Ukizidisha unaacha, maana maandiko yanasema walikula na kusaza. Sijui kama naongea na watu ambao wana ufahamu mzuri, ambao nataka tuende sawa sawa. Haleluya. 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 Haya maombi ni watu ambao ufahamu wao ni chini, wanamtwisha Mungu mizigo awafanyie maisha ya kwao. Okay. Hapa lazima nikae sana sana ili watu wanielewe. Maana mimi najua huku watu ambao mnafanya maombi Mungu niinue, Mungu niinue, mpo wengi sana. Nafahamu hicho. Wangapi wanafanya maombi ya Mungu niinue? Unakuwa muwazi, si tupo darasani hapa? Okay, mpo wengi. Mimi huwa sifanyi Mungu aniinue. Sifanyagi maombi haya. Maana maandiko yananiambia wazi. Ndivyo maandiko yanavyoniambia. Yanasema nayaweza. Hajasema Mungu anayaweza yote. Inasema mimi nayaweza mambo katika yeye. Sasa kama nayaweza mambo yote, kwa nini nasema Mungu niinue, Mungu niinue? Nina uwezo wa kunyenyuka. Ni swala la kuamua kwamba now in the name of my Jesus, katika jina la Yesu Kristo, nimechoka kuyaona maisha haya, now I can decide. Hallelujah. Hallelujah. Ndivyo inavyosema, nayaweza, nayaweza, nayaweza. Hajasema Mungu ana Hii ya kusema Mungu, je, kuna neno gani? Wanazungumza kitabu cha Mwanzo, Mungu alipomwambia Ibrahim kwamba je, kuna neno gani gumu lolote litakalomshinda Bwana? Ndio analonukuu hilo. Hiyo ni tofautisha, hiyo weke pembeni. Nitakusemesha inawafaa kina nani? Hiyo inawafaa watu ambao wanamsubiria Mungu aliyewaahidi kitu na bado Mungu hajafanya. Kwa ndio Mungu anaweza akasema, lakini kwa wale ambao wapo kama kina Paulo hawahitaji hicho kitu. Unaamua tu asubuhi kwamba ugonjwa kuanzia leo nimeuchoka. In the name of Jesus. Ugonjwa nakusemesha. Hivi kati ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi na jua na mwezi na kila kitu, hakuna mahali palipoonyesha Mungu aliumba HIV, hakuna mahali panapoonyesha Mungu aliumba kansa. Wewe kansa umetokea wapi? Maana Biblia nzima hakuna mahali panaposema kisha Mungu akaumba na kansa. No, hakuna mahali. Wewe umetokea wapi? Nalala asubuhi nikikuona utanijua mimi ni nani na kuua kansa. Kuna anayependa kufa? Ukilala kansa inanyata. Inasema kuliko nikafe bora nihamie tu nyumba ya pili. Hallelujah. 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 Kuna siku moja nilikuwa nimekaa sehemu kwenye daladala, wakaja wachawi wanne. So unajua sisi za daladala huku 1 2 3 4. Kwa mimi nimekaa katikati. Huyu akaniloga na huyu akaniloga. Na nyenyua mguu kuutingisha naona ni mzito, kama vile nimeparalyze. Nikaanza, Mungu nitetee, Mungu nitetee, Mungu nitetee. Akamwambia nikutetee nini? Nikamwambia hapa nipo nimeshaloga, unajua mguu haunyanyuki. Wakati nazungumza hivyo, kuna mchawi mwingine alikuwa ni mbele ya dereva, naye akageuka akanikamata koo, yani nisiweze hata kuomba. Nikihema nikizidisha, kama kifua kikipanuka sana, kuna vichomi vimekaa, nikizidisha kama vinanichoma. Kwa nilikuwa nimekaa. Konda nataka nauli, hata kumweleza siwezi, hata kujitingisha siwezi. Ndani nikaanza kusema Mungu nitetee. Akasema mwanangu, siwezi kukutetea, nishakutetea. Kitendo cha kufa mimi miaka 2000 iliyopita nilikuwa nakutetea wewe. Kwa hiyo unaniambia nikutetea, hakuna jambo jipya chini ya jua. Nilimaliza kila kitu. Decide hapo ulipokaa. Hasira zikanijia. Nikasema in the name of Jesus. Nikasema hiki kifua kama leo vichomi ndio vinaumaga, leo hata vitatokeza. Yaani leo nione vichomi kabisa vimetoboa. Acha niheme. Nikahema. Nikasema sifi kwa jina la Yesu, utakufa mwenyewe. Mmoja akashuka akasema mimi nakufa. Nikasema wewe mwenyewe.
Hallelujah. Hallelujah. Then baadaye Mungu akafungua macho yangu ya ndani. Nikaona walivyoniloga. Nikasema yani hawa lazima maadamu ni hivi, acha na mimi virudishe. Nikasema haya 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 haya, simliingia kwangu, haya geukeni. Mwiba hautokeagi upande mwingine wa pili, si ndio? Mwiba unatokea pale pale ulipoingilia, si ndio? Nikasema kama mlivyokuja kwangu, rudini kinyume nyume hivyo hivyo. Yule mwingine nikamwona naye amekaa miguu ya nyoki. Akaniambia umenionea ndugu yangu, mimi nilikuwa nakujaribu. Nikasema hata mimi nilikuwa nakujaribu. Hallelujah. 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 Nataka watu ambao katika hizi siku ambazo zipo tupo hapa Kigoma, watu ambao sasa watakwenda kumwambia Mungu naomba uniinue. Watu watakao kumwambia Mungu nataka sasa hivi, nataka sasa hivi. Waefeso 3:20 anasema shukuriwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu inayofanya kazi wapi? Sio kwa Mungu. Wapi? Ndani mwako wewe. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu unamwambia Mungu naomba uniongeze nguvu ili hawa watu niwatandike sawa sawa. Usiende kumwambia Mungu naomba mwambie Bwana nijaze, ikiwezekana hata nguvu ya radi, ili nikitembea huyu kama ni mchawi radi inapasuka. Puh. Hallelujah. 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 Ni swala la kuwa kama vile nusu kichaa nusu na uelewa. Nusu kichaa nusu na uelewa. Maombi ya design kama hii usiyafanyie kanisani. Mchungaji wako inawezekana afanye maombi kama haya. Atakutenga. Atakwambia mwanangu, naona sasa hivi una roho nyingine wewe. Haya maombi unafanya peke yako kwa sababu maisha ya kwako si maisha ya mchungaji. Ni kama vile maisha ya kwangu mimi si maisha ya kwako. Ninachokuja kukufanya ni kukusaidia wewe, kukujengea uwezo ya kwamba wapo umefeli, then ukienda nyumbani unafunga mlango. Kama vile yule mjane alipoambiwa na mtumishi wa Mungu Nabii Elisha kwamba nenda nyumbani, azima vyombo vya jirani yako, halafu jifungie mlango ukiwa peke yako, halafu anza kumimina mafuta kwenye kila chombo kimoja kimoja. Na ndivyo unataka kufanya, unafunga mlango, ufanyie maombi. Haya maombi huhitaji watu watatu. Maana wa Pentekosti mna tabia moja ya kushirikishana maombi. Naomba unisaidie, napita mahali pagumu, napita mahali pagumu, naomba unisaidie, maana naona kabisa ni kiluelue na karibia kukata tamaa. Unaenda kumuombea, yeye ndio ana shida ya ndoa ambaye jana usiku kadundo ngumi 600 na mume wake na wala hapumui. Hawezi kuambia siwezi kuombea, atakwambia jitie moyo, tunaanza kesho kufunga. Wewe unafikiri anafunga kwa ajili yako, kumbe mwenzako kolomeo haipitishi chakula. Sijui kama unaongea na watu, maana alikuwa na kichapo cha tangu jana. Haleluya. Lakini hii naitaka iwe ya kwako kwamba no, nataka nisimame mimi mwenyewe peke yangu, familia yetu hii mimi ndio nitakayeibadilisha, hakuna mtu mwingine. Now in the name of Jesus, Mungu ingiza hizo nguvu ndani mwangu ili niweze. Hallelujah. Unajua umaskini unaweza ukafanya ushindwe kuomba. Umaskini unaweza ukashindwa kuomba kabisa. Kwa sababu unajiangalia unadaiwa kodi, maana huwezi kumiliki, maana hujamiliki nyumba, unadaiwa kodi. Kwa hiyo inabidi uingie kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo namkamata baba mwenye nyumba. Namuinua juu kama vile mshale, namuingiza chini katika jina la Yesu. Na hamsahaulisha kwa damu ya Yesu. Maana maandiko yanasema nilipokanyaga nimepateka, na mimi nimeshakanyaga kwenye hii nyumba, nimeiteka ni ya kwangu. Amen. Hayo ni maombi unaongozwa na umaskini. Okay. Acha nikupe mfano mwingine. Maskini yoyote hawezi kuomba vizuri. Maskini yoyote unayemjua hawezi kuomba vizuri. Kwa sababu akisimama hapa atawaangalia watu. Hapa ndio amepewa kuongoza maombi. Atashika mic. Wapendwa, tuombee. Maandiko yanasema kujipamba kwetu kuanzia ndani. Sio unajipamba kuanzia nje, umejipaka mawanja, umevaa maeleni, utafikiri ni makata. Anaomba maombi ya stress. Anataka alivyo yeye na wengine wafanane. Nisikilize vizuri kitakusaidia. Nisikilize vizuri kitakusaidia, hasa vijana. Hasa vijana.
Maskini yoyote anajikuta mimba imo tumboni, hata siku iliyoingia hajui. Na ndio maana kwa maskini wanazaliwa wengi, kwa matajiri wanazaliwa wachache. Tajiri akizaa mtoto mmoja atakuja kanisani kutoa sadaka ya shukrani. Atasema namshukuru Mungu, tuna mtoto mmoja ambaye Bwana ametupatia, tutalibariki jina lake na kumtukuza Mungu wa Isaka. Maskini atakuja hapa atasema, baba nimeleta hii sadaka, naomba uiombee, lakini sijabeba mimba baba, watoto wawili tu, mmoja hawatoshi baba, hata sasa ningepata hata wanne. Wanne naongea na watu vizuri. Na kupangia ubongo mbovu, maana tunataka tu huo ubongo tuuondoe wote, tuanze kupanga ubongo ambao ukiwaza kwamba nataka nyumba, tayari mipango inaanza kufanyika. Kila mmoja anaanza kuguswa, bwana hiki kiwanja kichukue cha kwako. Ukiwaza, maana maandiko yanasema ashukuriwe anaweza kufanya mambo makubwa kuliko tuyaombayo na tuyawazayo. Kwa hiyo unaweza ukawaza, ukakaa, Mungu akaharakisha mawazo yaliyoko ndani mwako kuweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana utajikuta mnaongozwa na hofu kuliko ujasiri. Kwa sababu ukishakuwa maskini unakuwa na hofu nyingi ya kushindwa, lakini hauna ujasiri mwingi wa kuweza. Haleluya. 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 La tatu anasema vunja madhabahu zao. Sasa madhabahu ukienda kwenye ulimwengu wa roho zinaweza zikawa zinamilikiwa na watu wawili. Namba moja, anaweza akamiliki mzaliwa wa kwanza wa familia yenu. Mzaliwa wa kwanza wa familia ya kwenu, au kama we ni mzaliwa wa kwanza, elewa we ni madhabahu ya wadogo zako. Kwa hiyo ukifeli mzaliwa wa kwanza, unawafelisha wengine wote. Kama nafikiri Tania kaangalie kama na kaka yeye ndo firstborn, amezaliwa ndo mzaliwa wa kwanza. Katembelee familia zote, utakuta wazaliwa wa kwanza wanakuwa na akili lakini hawana maamuzi. Ha? Wangapi ni wazaliwa wa kwanza? Simameni. Ambao nyinyi ni wazaliwa wa kwanza. Yaani nyinyi mna kila aina ya bahati mbaya ninyi. Eh? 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 Ninyi mliosimama wote, wazaliwa wa kwanza nyinyi wote mna kila aina ya bahati mbaya. Yaani ukikaa peke yako chumbani unapanga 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 unapanga, unasema yeye ni mimi safari hii lazima nifanye hivi. Unaenda na nguvu zote. Wengine wanafika robo, wengine wanafika moja ya tatu. Ana slow down. Anaanza kurudi nini? Then ghafla anakata tamaa ghafla, vup! Hiyo hali ya ndani inakatika. Anajikuta yeye ni mtu wa kuanzisha kitu, anakiachia njiani. Anaanzisha kitu, anakia njiani. Kama ni cha kwake, na kama sio cha kwake, anaanzishiwa kitu kinaishia njiani. Anaanzishiwa kitu kinaishiwa njiani. Nyinyi mlivyo wote mliokaa hapa, wote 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 mlio wote ndivyo mjisi, ndivyo mlivyo wote. Na hata wewe mwanamke utaoa mwanamke ambaye anakusumbua kwenye maisha ya kwako. Yaani anakuwa yeye bora. Na ukiolewa na mwanaume, unaolewa na mwanaume ambaye ni box, hana akili. Wewe unakuwa ndo mwenye maamuzi humo ndani. Eh? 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 Sinaongea na wazaliwa wa kwanza? Eh? Si ndio wazaliwa wa kwanza mlivyo? Ninyi ni watu ambao mnaweza msilalamike kwa watu jinsi mnavyopita, lakini mnaumia, mnaweza mkalihifadhi ndani. Eh? Umeumizwa, lakini unaweza kuvumilia maumivu somehow. Lakini utakuwa ni mtu wa kuinvest kwa wenzako na wasaidia wenzako, ndivyo jinsi walivyo. Sasa hii ni madhabahu ya kwanza kwa wale ambao ninyi ni wazaliwa wa kwanza. Unaweza kukaa chini. Wangapi ni wazaliwa wa pili? Wangapi ni wazaliwa wa pili? Simameni. Sasa wazaliwa wa kwanza, anayefanya msiendelee ni huyu. Haleluya. Kwa sababu wazaliwa wa pili ni watu ambao wananyang'anya madaraka kutoka kwa mzaliwa wa kwanza. Hawa ni machino, hawa wanaweza kaongea, wana maasira ya ovyo ovyo, wanaweza wakakosoa mchana, hao wote waliosimama wote hao.
Ni watu ambao wanaweza kakaa akakunja ndito. Haleluya. Kaeni chini. Madhabahu ya pili ni hii nitakayosema, ambayo ndo naianzia. Na nitafanya maombi hapo kwa watu wote. Madhabahu ya pili ni madhabahu ya kichawi. Sasa nataka nianze kufanya hiyo kazi. Madhabahu ya kichawi. Nani amebahatika kumwona mchawi? Hapo. Okay, wangapi wanakaba usiku? Wanaokaba usiku. Nyosha tu, si tupo kanisani. Simameni mnaokaba usiku. Wote mnaokaba usiku. Unasimama. Inawezekana leo ndio hutakabu. Wangapi mnakaba usiku? Amen. Asante, kaeni chini. Okay. Okay, acha niulize swali lingine. Wangapi ambao kabla hujaanza kufanya jambo unakuwa na hofu nalo? Simama. Simama, una hofu nalo, simama. Okay, kaeni chini. Sasa unaweza kuona wachawi wamewamiliki kwa kiwango gani? Haleluya. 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 Ili uweze kutoka kwenye madhabahu ya kichawi, vifuatavyo nataka uviandike chini. Maana uchawi upo katika lenki kama 17, lakini nitasema mbili. Kuna uchawi ambao familia yenu ninyi ilimtumikia shetani kwa muda mrefu sana, sasa pengine mmeacha, halafu yale maagano yamenasa kwenye damu zenu. Kwa hiyo unapopita mjini, yale maagano yanakutambulisha kwamba wewe unadaiwa deni na hao waliowaingiza kwenye maagano. Kama familia zenu zilikuwa zinatambika au zilikuwa zinafanya ibada za giza au ibada za maiti, sijui kwenu, na vitu vingine. La pili, kuna uchawi ambao mtu anaunganika na wachawi au wachawi waliokufa kwenye familia zenu, wakaacha vile vitu bila kumwachia mtu anayemiliki. Kwa hiyo vinazunguka kwa kila mmoja ambaye ni bloodline, yani damu yake ina mahusiano na yule mchawi wa kwanza. Kwa hiyo ukikaa, hayo maingiliano ambayo yapo yanakuwa yanaendelea. Nisema sipendi kelele za watoto. Sijui kwa nyuma kama kuna ushers. Nimesema sipendi kelele za watoto. Then la nne, la tatu ambao nataka ulione ni wachawi ambao unakutana nao baada ya kukaa juu ya ardhi iliyokuwa inatumika kichawi, eza umepanga nyumba au umejenga nyumba juu yake. Hivi nina ushers au sina ushers? Huyu mwenye mtoto ni Mungu humu ndani kuliko mimi. Mimi watu wa Kigoma muelewe, mimi sijaja kutafuta watu waje kwenye mkutano. Na kama kuna wachungaji wenye jeuri, mimi ni wa kwanza. Sasa mimi sitaki watu waje kwenye, mimi sio kama mchungaji wako anayetaka watu waje kanisani. Sio hivyo mimi. Kabisa. Mimi nataka nibadilishe watu. Ukishabadilika, ukijenga nyumba gorofa mjini, watakuuliza we umepata wapi? Utawaambia kwa Mungu. Simple. Mimi sitaji watu. Mimi nikikubadilisha wewe, watakutamani tu. Sasa hizi hawakutamani kwa sababu ukinyenyua una, lakini nikishakubadilisha kila mmoja atakutaka, kila mmoja atakutaka, kila mmoja atakusalimia, kila mmoja.
Na ndio maana naweza nikakunyanyua na kukwambia nenda nyumbani, kwa sababu tunataka smart. Mwanao kama hawezi kumheshimu Mungu, sio tukumheshimu nani? Tumuogope mwanao au tukuogope wewe? Hatuwezi kuogopa wewe, hata iweje, hata iweje, hatukuogopi. Sisi tukikubadilisha wewe utasalimiwa tu. Na watu wakija, ukishabadilika, ukianza kuendesha Benz, ukajenga nyumba, ukawa na maisha mazuri yanayompendeza Mungu, watoto si wanajua kuuliza, si wanajua kila siku umehangaika nao? Watakuuliza wewe, mbona siku hizi umebadilika? Utawajibu nini? Si utawajibu ni kanisani, si ndio? Watakuja. Leo tunawang'ang'ania watu makanisani, wachungaji sio mimi. Wachungaji wanang'ang'ania watu makanisani kwa sababu wanajua akiondoka huyo hatarudi tena. Kwa hiyo wanamng'ang'ania, wanambembeleza, unajua hivyo muda tubembeleze. Be smart. Kwa sababu mimi nakutengeneza ukafae. Umekuja hapa kwa ajili ya kufaa. Mwanao ambaye anapiga makelele sasa atakuzuia usibadilike. Utamzaa, atakuwa atakuta umaskini ambao na umeukuta kwa baba yako na shangazi yako umeukuta. Sasa sisi tunataka tupigane na hiyo spirit ya kwako, ili uliyemzaa anapokuwa hapigani tena na umaskini, anakuta tayari umeshatengeneza mazingira mazuri. Atakuuliza umepata wapi utajiri? Si utamwambia kanisani kwa Prophet Frank. Sasa utamjibu nini kikubwa? Utakisema hicho kwamba nimeombewa kwa Prophet, Mungu amenijibu na Mungu amefanya hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa madhabahu nyingine ni ile ambayo unajenga nyumba juu ya ardhi iliyokuwa inatumika kichawi. Unajenga nyumba mahali ambapo ardhi yake ilikuwa inatumika kichawi kabla wewe hujakaa. Au unafungua duka mahali ambapo msingi wa ile nyumba ulizinduliwa kichawi. Kabla haijajengwa nyumba waliita waganga wakaweka wakfu. Kabla hawajakaa wakaita mganga akaifungua. Wewe na mtaji wako wa finka, sijui ni wa benki, umekopa ulikokopa, umelipia frame, unaenda unaweka nini? Unaenda unaweka duka lako kwenye hiyo nyumba iliyozinduliwa kwa design kama hii. Then utaanza mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mtaji unageuka kutoka kwenye mkopo kuja kwenye deni. Then ghafla unaanza kuingizwa kwenye madeni. Kwa nini? Kwa sababu umepata fedha za mkopo, umeenda kuweka juu ya kiwanja ambacho kimezinduliwa kichawi. Na wewe ukiingia pale unafanya maombi ya kawaida, Baba katika jina la Yesu Kristo nafungua duka langu, amen. Unalifungua duka mahali ambapo watu fedha zao, kiwanja, tofali, msingi, vyote vimewekwa kichawi. Wangapi katika nyinyi wanachukua umaskini? Wangapi hapo wanaochukia umaskini kabisa, hawataki umaskini, yani ambao wanatamani hata kama kesho asubuhi story ibadilike? Okay. Wangapi hapo wanafanya biashara? Wanafanya biashara wanajikuta ile biashara imeturn from kutoka kwenye mkopo kuja kwenye madeni. Wangapi? Wangapi? Okay. Wangapi wanadaiwa madeni? Simama. Tunajua wala ukula hiyo hela, tunafahamu ukula. Jamani, hawa hawakula hiyo fedha. Wote mlikopa kwa ajili ya biashara, si ndio? Then ghafla biashara imeenda tofauti. Au mlikopa kwa ajili ya nini? Wewe ulikopa kwa ajili ya nini? Eh? Umesema?
Niko na madeni mengi juu.
Ulikuwa na madeni mengi.
Kwa juu
Ongeza sauti, ongea kama mwanaume ambaye umeoa. Una mke?
nilikuwa na madeni mengi lakini sijamaliza kuyalipa juu ya chenye natumika vyote vinaenda kwa na
Ulianzaje kuingia kwenye madeni? Ulianzaje kuingia kwenye madeni?
ni siku nyingi.
Ulianzaje? Yani ulianzaje kukopa? Okay. Ulianzaje kukopa?
Bananigopa katumika nkakutana vitu vikakufa hivyo hivyo. Kabakia na madeni.
Wewe sio Mtanzania. Sio Mtanzania.
Ni Murundi.
Ni Mburundi. Okay, kaa chini. Baba, ulianzaje kukopa?
Nilikuwa nakukopesha hela halafu hawanirudishi.
Unakopesha hela hawakurudishii.
Hawarudishi. Ndio.
Watazirudisha kuanzia leo.
Uliyempokea Yesu, imeshangilia, mshukuru Mungu. Maana adui zako watakaposimama kupambana nawe, Ogopa, maana ninazo nguvu ndani yangu, Bwana amenishindia. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, sitaogopa, maana ninazo nguvu ndani yangu, Bwana amenishindia.